Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Baada ya kukata kiu ya mashabiki wa klabu ya Simba lakini pia na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania kwa kumtangaza kocha mkuu mpya ambaye huyu anafahamika kama Zoran Maki, ambaye huyu ni raia wa Ureno, kuwa ndiye atakuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja. Watu wanazungumza mengi kuhusiana na CV yake, lakini pia na vilabu mbalimbali ambavyo ameweza kuvipitia. Kabla hatujatazama kile ambacho amekisema Haji Manara baada ya kocha huyu kutambulishwa, ni kuambie tu kwamba kocha huyu kabla ya kuja katika klabu ya Simba alikuwa anaifundisha Al-Tai FC ambayo iko pale Saudi Arabia, ambayo alijiunga nayo akitokea CR Belouizdad ya Algeria na kuwawezesha kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia amewahi kukinoa kikosi cha Wydad Athletic Club ambayo ni miamba ya soka kutoka pale nchini Morocco. Mwaka 2018 aliweza kuifikisha Primeiro de Agosto ya Angola nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Sasa baada ya kocha huyo mpya kuweza kutambulishwa, Haji Manara ambaye huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga akaweza kuposti CV au wasifu wa kocha huyo, namna ya vilabu mbalimbali ambavyo ameweza kuvipitia, lakini pia na baadhi ya rekodi zake ambazo aliweza kuzipitia na kuandika caption ifuatayo. Haji Manara anasema, na wasalimu kwa jina la Young Africans. Ndugu zangu, huyu mmempima sukari yake? Presha je? Mchekini na kifaduro pia. Huku kuna kina Mayele nyie. Mmemtoa kijana Madrada, sasa mmemleta mtu ana miaka milioni. Mnawatafuta muhali kina Kei na Ben. Mimi nawaasa tu, akifika Oktoba mtanistua. Hayo ni maneno ya Haji Manara kama ambavyo umeweza kuyasikia. Tuambie kwenye comment section hapo chini umeyapokeaje, lakini pia unamshauri nini Haji Manara? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.